Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Tanzania Sports Vibe? Bana, hebu tupige story kidogo. Baada ya Moussa Balla Conte kusajiliwa pale Yanga, ni kama mashabiki wa Simba wengi waliingiwa na unyonge na kulingana na mambo yalivyokuwa yanaendelea mtandaoni. Lakini nikajiuliza kwa nini viongozi wa Simba wako kimya sana kuhusiana na hili swala. Bana, nikajua ilikuwa ni kumuingiza mtu mkenge. Ukiangalia kwa hizi dakika 10 uwezo wa huyu kiungo ambaye kasajiliwa Simba, Alassane Kanté, bwana jamani, mali Moussa Balla Conte anaweza akaingia hata mara 7. Kwa nini Simba alikaa kimya? Walitaka kuwaaminisha Yanga wenyewe wameshinda. Ili unajua hapa Tanzania mpira ni kama siasa, Ili baadaye Yanga wakisha sajili wakaingia mkenge madudu, wanatumia pesa nyingi. Kwa Simba mchezaji watampata kiulaini sana, bila kelele, bila ushindani na kwa bei ambayo ni affordable. Maana Yanga alikuwa na mchezo fulani, Simba akitaka mchezaji na wenyewe wanaenda kuweka. Kwa hiyo unakuta bei ya yule mchezaji sokoni inakuwa kubwa kulingana na ile ambayo ingekuwepo akiwa kimya kimya. Kwa hiyo hapa viongozi wa Simba mimi nawapa kongole kwa sababu hii deal wamefanya kwa akili sana. Bana, mimi nimetumia dakika 10 kabisa kumtazama vizuri kwa makini kwa kurudia rudia huyu kiungo. Na hii clip sio kwamba ni ya zamani, ni ya msimu 2024 2025. Kwa hiyo kijana bado tu ndo kwanza ana miaka 20, mwaka ujao ndo anaenda kutimiza 21. Kwa hiyo Simba bado wanaendelea na ile project yao ya kusajili vijana na wenye vipaji vikubwa. Hebu nawe angalia mpaka mwisho afu uweke neno hapa. Bado kama mshabiki wa Simba unaingiwa na baridi kuhusiana na usajili. Na pia bwana, sina cha kusema, lakini naamini hii akili inayotumika sasa hivi kwenye kusajili Simba tunaweza tukafika hata nusu finali klabu bingwa hapa Tanzania, tukajivunia timu kama hii. Hebu angalia kwenye usajili wa Zimbwe. Simba alijua kabisa wakimsajili Kadim Dao, Zimbwe atakuja kukaa benchi. Na Zimbwe alikuwa anamaliza mkataba wake pale Simba. Na Simba akataka kumuongeza mkataba, lakini Zimbwe alidai pesa kubwa sana, kubwa sana, ambayo hiyo pesa Simba ilikuwa inaangalia mbele, inataka kusajili beki mwingine ambao ni quality kubwa zaidi ya Zimbwe. Sasa kama kagoma kusaini, kwa nini tusimwache tukamlete fullback ambaye ni quality kabisa, afu zeni tuingie tena sokoni tutafute fullback mzao ambaye tutamtumia hela kidogo kuliko ambazo anazitaka Zimbwe kwa sasa hivi. Na ukiangalia Zimbwe alikuwa anaelekea mwishoni, na Simba sasa anataka kusajili vijana. Bwana, akili iliyotumika hapa kama hauna dimbi huwezi ukaielewa. Hiyo tuendelee kutazama mpaka mwisho, afu drop comment yako hapo. Wewe umeonaje baada ya kuangalia hizo dakika 10? Na kama bado huja subscribe bana, nikwambie tu unapitwa na mambo mengi. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele hapo chini ili tuweze kwenda pamoja kabisa. Karibu sana katika Tanzania Sports Vibe.